Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, leo hii tunaangazia roboti zenye malengo maalum zinazofanya kazi zenye changamoto nyingi.
Wanaunganisha roboti zenye malengo maalum na teknolojia ya kisasa kama vile akili bandia, yaani AI, ili kufanya kazi mbalimbali zenye changamoto na hatari, ikiwa ni pamoja na upasuaji wa uti wa mgongo. Ni kutokana na roboti na akili bandia, madaktari wa mifupa katika hospitali ya tatu ya chuo kikuu cha Peking huko mjini Beijing wanajaribu roboti ya upasuaji kufanya upasuaji wa uti wa mgongo kutoka kwa kupanga njia ya upasuaji hadi kuondolewa kwa tishu za mifupa. Mwezi Julai mwaka huu, roboti hiyo ilisaidia katika operesheni ya kwanza kwenye uti wa mgongo duniani, ambapo hatua muhimu za utaratibu ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwa mifupa kwenye uti wa mgongo ilifanywa na roboti. Mkuu wa idara ya mifupa katika hospitali hiyo, Li Weishi, ambaye timu yake ilifanya upasuaji huo uliosaidiwa na roboti, anaamini kwamba roboti inawakilisha mustakabali wa upasuaji na utunzaji wa afya.
它是综合了力、速、等 等一系列的这样的一些参数，综 合的放在一起，做出 一个更加精准的一个 计算的算法。
Inatumia mwongozo sahihi zaidi ambao unazingatia msururu wa vigezo kama vile nguvu, kasi na umbali. Maboresho mengi yamefanywa kupitia mafunzo ya akili bandia.
然后呢，我们 这也通过了AI 学习，做 了很多的 这个 改进，最后它就 可以实现我们叫切透技术，精度呢是小于1 毫米，大概是在0.3到0.5个毫米。
Mwishowe huacha mara tu baada ya kupenya kwenye mfupa kwa usahihi wa karibu milimita 0.3 hadi 0.5.
Ingawa algoriti za akili bandia huzifanya roboti zenye malengo maalum kuwa nadhifu, maendeleo katika uhandisi wa nyenzo na miundo yamezifanya zingine kuwa na nguvu zaidi. Kampuni moja ya mjini Beijing imeunda roboti ya kuzima moto inayostahimili joto ambayo inaweza kufanya kazi kwa dakika 30 chini ya joto kali la nyuzi joto 1000. Takwimu zinaonyesha kwamba soko la roboti za malengo maalum la China limekuwa likikua kila mwaka kwa wastani wa zaidi ya asilimia 30 tangu mwaka 2017. Kufikia mwaka 2024, ukubwa wa soko unatarajiwa kuwa juu ya dola bilioni 3.4 za Kimarekani.